Wapendwa wana taifa la Mungu, tuanze tafakari yetu kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaendelea na kipindi cha Kwaresma, safari yetu ya kiroho, na tafakari hii ni Dominika ya tatu ya Kwaresma, au kama nilivyosema kwenye tafakari zilizotangulia, ni hatua ya tatu au kituo cha tatu kwenye tafakari zetu. Kituo cha kwanza ilikuwa Jumapili ya kwanza ya Kwaresma, ambapo Yesu alikuwa jangwani akijaribiwa na Ibilisi. Kituo cha pili tukamwona Yesu yuko mlimani Tabor pale alipogeuka sura akiwa na wanafunzi wake Yakobo, Yohane na Petro. Sasa katika Dominika hii ya tatu ya Kwaresma, Yesu tutamwona akiwa hekaluni. Sasa tuanze tafakari yetu na somo la kwanza linalotoka kitabu cha Kutoka sura ya 20 aya ya kwanza mpaka ya 17. Nisome na nitakuwa natatoa tafakari. Mungu alinena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine. Kumbe hapa Mungu ananena maneno haya, anawaambia kwamba Wayahudi kwamba alihusika sana kuwatoa hawa Waisraeli waliokuwa utumwani Misri, akawatoa mpaka kuwapeleka nchi ya ahadi. Kwa hiyo sasa hapa anawapa maelekezo, amri zake ambazo watazizingatia kusudi ziwasaidie kuishi vizuri na kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Na ndiyo maana anasema sasa, anaanza kabisa, usiwe na miungu mingine ila mimi, wamwabudu yeye peke yake, kwa sababu wao ni binadamu, na walipokuwa na safiri walikuwa nafika mara wanakutana na watu wengine, watu wa makabila mengine, na hivyo wakati mwingine wanaanza kuiga taratibu zao, ikiwa ni mojawapo ya kuabudu miungu mingine. Na ndiyo maana naendelea nasema, usijifanyie sanamu ya kuchonga na kuiabudu. Sanamu, kuchonga sanamu ukaiabudu ni kuabudu miungu. Alafu wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapitiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Unaona kwamba kitu chochote asikiabudu ambacho ni kimeumbwa na Mwenyezi Mungu. Mungu mwenyewe ndiye aliyeviumba vitu vyote. Kwa hiyo huyu ndiye anapashwa aabudiwe, ashukuriwe kwa mambo mengi ambayo amewatendea wao hao Wayahudi, hata sisi anayotutendea. Alafu anakuja pia anasema usilitaje bure jina la Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure. Usilitaje bure jina la Mungu wako. Tunapashwa kuwa na heshima kwa jina la Mwenyezi Mungu. Kwa mfano, kuapa bure bure kwa jina la Mwenyezi Mungu, kutaja bure bure jina la Mwenyezi Mungu, hiyo si heshima kwa jina la Mwenyezi Mungu. Alafu la tatu, ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku ya sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni ya Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya milango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibariki siku ya Sabato akaitakasa. Kimsingi hiyo ni amri ya tatu ya Mwenyezi Mungu, na kama mnavyofahamu Mwenyezi Mungu aliwawekea Wayahudi amri 10 ambazo tunazifahamu, tunazisali, tunazitafakari, ndizo hizo. Sasa hapa mimi tafakari yangu kwa leo Nitaachia hapo, sitaendelea. Nataka nitafakari hiyo amri ya tatu ambayo tumeisikia, ambayo ni kushika kitakatifu siku ya Bwana au siku ya Mungu. Sasa hapa unaona anasema ikumbuke siku ya Sabato itakase. Siku ya Sabato ambayo ni siku ya Bwana. Bwana alipopumzika baada ya kuumba vitu vyote, uikumbuke na kuitakasa. Alafu anasema siku ya sita, siku sita fanya kazi. Fanya kazi, lakini siku ya saba pumzika. Kama sasa ambavyo unakuta tunafanya kazi tangu Jumatatu mpaka Jumamosi, siku ya sita ni ya kumwabudu Mungu. Utende mambo yake yote yako yote, maana yake katika siku sita, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo uifanye kazi, usifanye kazi yoyote wewe wala mnyama mwana wako, yani wewe usifanye kazi, mwana wako asifanye kazi, wala binti yako asifanye kazi. Walikuwa wakati ule na watumwa, wala mtumwa wako ambaye anafanya kazi kwako na yeye asifanye kazi, wala mjakazi wako anayekuwa ndani pale anakutumikia na yeye asifanye kazi, wala mnyama wako wa kufugwa. Yani maana yake hata kama ni mnyama wa kufuga na yeye asifanye kazi. Mfano labda mtu ungelikuwa na ng'ombe wanalima, una punda wanalima, na wenyewe wapumzike. Kumbe ni kuanzia kwa mwanadamu hata wanyama. Wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana yake una mgeni, unaweza kuwa na mgeni akaja kwako na yeye siku hiyo asifanye kazi. Haya, naendelea. Maana siku ya Bwana, siku sita Bwana alifanya kazi. Mnafahamu uumbaji tunaokuta katika kitabu cha Mwanzo. Siku ya kwanza Mungu akaumba, siku ya pili mpaka siku ya sita. Lakini siku ya sita Bwana akaona mambo yaliyoumba ni mazuri sana. Alafu siku ya saba ile tunasema Sabato akapumzika. Naona sasa, maana siku za sita Bwana alifanya kazi, alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibariki siku ya Sabato akaitakasa. Sasa hayo ndiyo maelekezo ya Mwenyezi Mungu kutoka maandiko matakatifu, kutoka katika kitabu hiki cha Kutoka sura ya 20 mstari wa kwanza na waza hapa mpaka mstari wa 17. Lakini hizo ndizo amri 10 za Mungu tunazosali kila siku, zimetoka hapa. Sasa wapendwa, mimi imenitafakarisha sana nilipokuwa naandaa tafakari hizi. Nikasema hebu turudi kwenye maisha yetu ya kila siku. Sasa hivi wapo watu ambao Jumapili kwanza wanafanya kazi. Kuna sehemu ambazo kwa mfano kipindi cha mvua, mvua inanyesha, kuna watu ambao unakuta hawaendi kanisani, mtu anaenda kufanya kazi shambani. Na mimi hii naishuhudia mwenyewe kipindi nilipokuwa nakaa kwa mfano parokia za nje ya mji, unaenda Kigangoni mfano unakuta watu wachache, au wengine kabisa unakutana nao na wanaona aibu, wanaweza wakajificha kama una gari au pikipiki kusudi wasionane na wewe. Au nakumbuka nilipokuwa nakaa parokia fulani ambako wanalima tumbaku, walipokuwa nachoma tumbaku, wanaume hutampata hata mmoja kanisani. Utakuta wanakuambia Father, kuna mchomo. Maana ya mchomo, maana yake wanachoma tumbaku kusudi iwe katika viwango fulani wapate kuuza. Kwa mtu anaona kwamba basi Jumapili nisiende. Sasa unajiuliza kwa nini usifanye, pige mahesabu yako, huo mchomo wako wa tumbaku ukachoma, alafu ukafanya nini? Siku sita ukapumzika. Au kama sivyo basi hata tupeane zamu basi. Wewe ukachoma tumbaku ukafikisha labda saa 2, labda misa inaanza, ukamwacha mtu mwingine, halafu na yeye akaja, japo na hiyo hairuhusiwi, inabidi tupumzike. Kwa nini tusipige mahesabu yetu? Haya, hizo au ni mfano mizuri miwili, lakini naweza nikakupa mfano mwingine wa tatu. Kuna baadhi mfano ya shule, tena shule za Kikatoliki, ambapo unakuta Jumapili wanasema kwa mfano kuna test fulani, wanafunzi wanakaa boarding, au wanasema kwa mfano ni siku ya Jumapili, basi tunakaribia mtihani labda miezi miwili ijayo au mmoja, basi wanafunzi wanaweza wakawa wanapitishwa na walimu ili waweze kujiandaa vizuri na mtihani. Au tunasaisha mitihani sasa hivi, basi Jumapili basi tuweze kumalizia kazi zetu, tukae basi tuweze kusaisha mitihani.
Sasa unajiuliza, hiyo shule ni ya Kikatoliki, mapadre na sisi wa Katoliki ndio tunalifundisha neno hili la Mungu kutoka kwenye Biblia, alafu sisi wenyewe tunalikiuka. Sasa unajiuliza ni maadili gani? Nishaenda kwenye parokia moja, kulikuwa na ujenzi, zege linamwagwa siku ya Jumapili. Sasa kama zege linamwagwa siku ya Jumapili na mkuu wa pale ni padre, maana yake nini? Unataka kutuambia nini? Kwanza wale watu wanaomwaga zege ni wazi watakuwa Wakristo, wanaweza kuwepo madhehebu mengine, labda Waislamu, Waprotestanti na kadhalika. Na wenyewe haya maandiko matakatifu wanayafahamu. Kwanza unawakwaza kimsingi. Kwa hiyo unaweza ukaona namna nyingi ambavyo hatuiheshimu siku ya Bwana. Wakristo sisi wenyewe hatuiheshimu siku ya Bwana. Lakini zaidi ya hapo, waamini ninyi wenyewe, kuna baadhi yenu ambao unakuta mtu anasema ngoja nisali misa ya kwanza, alafu baada ya hapo niende kufungua duka. Tumeambiwa Bwana alifanya kazi siku sita na siku ya saba akapumzika. Kwa nini uende kufungua duka? Unajua, unapokuwa na mawazo kwamba nitasali misa saa 2 labda mpaka saa 3 saa 4 alafu niende kufungua duka, kwanza mule kanisani utakuwa hujatulia vizuri, na wakati mwingine unaweza kuwa unaangalia saa, saa zimefika, padre mbona anarefusha sana, unaona. Na kuna mahali pengine tena unaweza kukuta, kwa mfano unafika parokia fulani, wanasema bwana, tuna misa ya kwanza labda saa 11. Hawa ni watu ambao labda wanaenda kuvua samaki, au hawa watu ni watu ambao wanaenda kwenye mabucha asubuhi na mapema. Kwa hiyo tunataka tuwapatie misa yao faster na sio ya kuimba, no saa tunakuwa tumemaliza. Mimi nisingekubaliana na kitu hicho. Lazima hao watu wapewe katekesi, kwani siku moja wasipoenda kwenye bucha au wakaenda kwenye mabucha yao wamechelewa, ndipo yani watakuwa wamemaliza kila kitu, ndipo watakuwa wamepata hasara ya mwaka. Kwa mfano unaenda alafu unaleta hizo nyama kwenye bucha, wateja wanakosa, au mnapougua biashara inakuwaje? Unaona, siku ya Bwana tuitakase, tuitakase. Lakini vile vile unaweza kukutana na padre fulani anajisifu, bwana, mimi mahubiri yangu huwa ni dakika 5. Watu hawahitaji mahubiri marefu, dakika 3 dakika 4 tayari. Misa wanasema ni faster voda faster. Kwa kweli mimi kama mtu anajisifia kwa kuhubiri dakika 3 kwamba ni sifa, basi kama ni sifa ni sifa mbaya kwangu mimi ninavyoamini. Neno la Mungu tulipe umuhimu wake. Watu waamini wetu siku sita wanafanya kazi, wanahitaji wapumzike, na wakipumzika wapate kitu cha kutosha. Kwa kusema hivi sisemi kwamba basi uhubiri masaa 3 saa zima, hapana, lakini wape kitu cha kutosha, na ninyi waamini mtulie, mpate neno la Mwenyezi Mungu. Kwa kweli tunakiuka mambo haya. Nataka nikusomee kutoka Katekismu ya Kanisa Katoliki, uone Katekismu ya Kanisa Katoliki inavyotoa mafundisho juu ya hii kuitakasa siku ya Bwana. Nasoma Katekismu ya Kanisa Katoliki namba 2184, ni ukurasa wa 486 kwa wale wenye Katekismu ya Kanisa Katoliki ile kubwa. Namba 2184 inasema hivi: kama vile Mungu alivyostarehe siku ya saba baada ya kazi yote aliyoifanya, maisha ya binadamu yamepangiliwa kwa kazi na pumziko. Mungu alifanya kazi siku sita, siku ya saba akapumzika. Kwa hiyo na maisha yetu sisi wanadamu yamepangiliwa kwamba tufanye kazi, lakini vile vile tupate nini? Tupate pumziko. Na hii unaweza ukaisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 2 aya ya 2. Anaendelea kwenye Katekismu ya Kanisa Katoliki. Kuanzishwa kwa siku ya Bwana kunamsaidia kila mmoja kufurahia muda wa pumziko na starehe inayomwezesha kujenga maisha yao ya kifamilia, kiutamaduni, kijamii na kidini. Na hiyo unaweza ukasoma kwenye mtaguso wa pili wa Vatikano, ile maandiko ya Gaudium et Spes, namba 67 aya ya 3. Aya, unaona anasemaje? Kwamba kuanzishwa kwa siku ya Bwana kunamsaidia kila mmoja kufurahia muda wa pumziko. Unapumzika. Umefanya kazi siku sita, unapumzika, unapata starehe.
Lakini sio kwamba unapumzika tu na starehe tu. Kwa kufanya hivyo kuna faida unaipata, ni kuwezesha kujenga maisha ya kifamilia. Unapopumzika si utakuwa na familia yako hapo nyumbani. Lakini unaposema kwa mfano, mimi nasali alafu niende kufungua duka, mimi nasali niende kufanya shughuli fulani, kuangalia mashamba yangu, sijui wapi ninakolima, ni wakati gani sasa utakapokuwa na familia yako? Watoto wanaenda shule Jumatatu mpaka Ijumaa, Jumamosi sijui mnawapeleka tuition, wewe mwenyewe uko kazini. Wewe unaona kwamba siku ya saba ndio unaweza ukawa na familia. Na kiutamaduni tuna tamaduni zetu, kutembeleana na kadhalika. Kijamii labda mnaweza mkawa na shughuli fulani ndogo ndogo, kukutana kidogo, kuongea na kadhalika. Lakini sasa hili ndio kubwa, jukumu la kidini hilo pengine labda nadhani ndio lingekuwa limeanza hata hapa, kwa sababu jukumu la kidini maana yake ndio kusali. Unaweza ukasema basi ni kama wanajumuiya labda tujipangia kwamba tumuone mgonjwa, ndio mnaenda kumuona mgonjwa. Kwa hiyo hayo ndio majukumu. Anaendelea ile namba sasa, namba 2185 anasema hivi: Dominika na sikukuu nyingine za amri, waamini waache kujishughulisha na kazi au shughuli zinazozuia ibada inayomstahili Mungu. Dominika na sikukuu zingine za amri. Kuna sherehe zingi ambazo kwa kweli za amri tunaambiwa tusifanye nini? Tusifanye kazi. Sasa kusudi tupate muda wa kufanya ibada inayomstahili Mungu, pale ambapo utakuwa unakimbia kimbia au unasema niende kazini, kama ni Jumapili, utapata muda gani wa kutosha ili uweze kumwabudu Mungu? Baada na hubiri unaanza kushika, ukaangalia saa yako, unafikiria kitu hiki, hapo hujapata muda wa kutosha na mzuri wa kumwabudu Mungu, na unamaliza kusali, unaweza ukasoma Biblia yako au na kadhalika. Alafu anaendelea, furaha inayotakiwa siku ya Bwana au utendaji wa kazi za huruma na burudani ya akili na mwili inavyotakiwa. Na hii ndivyo tunasoma vile vile katika maandiko ya kanisa. Kumbe anasema hivi, mahitaji ya familia au manufaa makubwa ya jamii yanaweza kuwa ni udhuru. Sawa. Mahitaji ya familia au ya manufaa makubwa ya jamii yanaweza kuwa ni udhuru halali wa kutoshika amri ya pumziko la Dominika. Waamini wajihadhari kwamba udhuru halali haugeuki kuwa mazoea dhidi ya dini, maisha ya familia na afya. Kunaweza ukawa na udhuru ambao unajulikana, lakini hayo yasizoe kuwa sasa mazoea. Mfano udhuru, mfano gani? Mfano siku ya Jumapili una mgonjwa, inabidi uende kumpa huduma, uweze ukaja kanisani, inajulikana. Lakini sasa sio kwamba mgonjwa huyu amepona alafu sasa yakawa kama mazoea, hutaki kwenda kanisani. Au labda shughuli nyingine inaweza kuwepo. Kwa mfano labda Jumapili unaweza ukafuta, kwa mfano kama tamaduni zetu, kwa mfano mmefiwa, utakuta mko pale msibani, sehemu nyingi utakuta kwa mfano inakuwa ni vigumu wafiwa kwenda kanisani, au wale majirani pengine wa karibu inakuwa ni vigumu. Okay. Lakini wengine ambao si lazima sana, unaenda kanisani urudi unaendelea pale msibani. Lakini hicho kitu kikishaisha sasa, isije kawa sasa ndiyo sababu, au unasema kwamba kuna msiba mwingine ulitokea labda umbali fulani, basi ngoja nipumzike ninywe chai alafu baadaye nitafute usafiri kwenda kule. Tena hata kuzika watu wameshazika, sasa unaenda kufanya nini? Lakini hata kama ni kuzika, Bwana tumpe heshima yake. Kwa hiyo ndiyo machache nilitaka kuwashirikisha kutoka katika katekismu ya Kanisa Katoliki. Lakini kituo cha tatu kama nilivyosema, au Dominika ya tatu, kwenye somo la Injili tunaona Yohane sura ya 2 mstari wa 13 mpaka 25, pale ambapo Yesu alienda hekaluni kusali, akakuta watu wanauza ng'ombe, kondoo na njiwa, na wapo wengine wanavunja fedha. Yesu akakasirika sana, akachukua fimbo akaanza kuwatandika na meza akazitundua, akasema, kwa nini mnafanya haya? Akasema, yaondoneni haya, msifanye nyumba ya Bwana kuwa nyumba ya biashara. Sasa hekaluni watu walikuwa wanafanya biashara hizi, kwa mfano ng'ombe, njiwa, kondoo na kubadilisha fedha, kwa sababu moja kubwa. Sheria ya Pasaka ilipokuwa inakaribia au Pasaka yenyewe, watu Yahudi walikuwa wanasafiri kutoka sehemu mbalimbali, nchi mbalimbali, na ilibidi watoe sadaka za kuteketezwa mle hekaluni. Sasa uwezo ukasafiri umbali mrefu, kwa mfano na mnyama wako ng'ombe au nini au kondoo. Kwa ukifika pale ndio unanunua alafu unamtoa sadaka. Lakini wale wanaovunja fedha, kutoa sadaka hekaluni Ilikuwa inatumika fedha ya Kiyahudi, sio kwenye nchi yako kule unakotoka. Kwa walihitaji wakifika pale basi pesa ibadilishwe. Kumbe pale ndani ilikuwa kama namna fulani ya bureau de change. Kama tunavyoenda kwenye duka fulani unabadilisha fedha za kigeni, una labda za Tanzania unapata za kigeni, au za kigeni unapata fedha ya Tanzania. Ilikuwa kama bureau de change. Lakini Yesu alisema haiwezekani, hapa ni mahali patakatifu. Ndio akaanza kuwatandika, akawatandika. Alafu ndio akamwambia, hivi ni ishara gani unayotuonyesha kwamba unafanya haya? Huyu mtu mbona kama anajiamini, ni ishara gani unaweza ukatuambia? Basi na Yesu akasema, livunjeni hekalu hili nami katika siku tatu nitalisimamisha. Basi Wayahudi wakasema, hekalu lilijengwa katika muda wa miaka 46, nao unalisimamisha kwa siku tatu. Kumbe aliposema vunjeni hekalu hili nami nitalivunja, nitalijenga baada ya siku tatu, wenyewe walikuwa wanaangalia hekalu lako lile waliokuwa wanaabudia. Na leo lilijengwa kwa muda wa miaka 46. Lakini kujenga hekalu alikuwa anamaanisha mwili wake kwamba kuuawa atafuka baada ya siku tatu. Kwa hiyo mpendwa, tunajifunza nini hapa ambacho mimi naweza nikasema? Hebu tuheshimu mahali patakatifu. Makanisa yetu tuyaheshimu. Unakuta mtu anaingia kanisani na simu yake. Wetu wengine labda misa haijaanza au mahubiri yanaendelea, wapo wanachati. Wengine hata kukuta kukaa kanisani sio kwa heshima. Wengine tunajua kuna tabernakulo kule mbele, kuna Yesu, yani mtu mwingine yani hata kupiga goti hapigi. Basi tungelijua kwamba mtu kama wazee au pengine shida ya mguu inajulikana, mtu ana nguvu zake kabisa. Kuna watu wanawaangalia tena, wengine mpaka unashangaa, basi si vizuri kutaja yote hapa. Unakuta mtu ni wakati kwa mfano kwenye ibada ni kupiga magoti, eh? Yeye hapigi magoti, amesimama, labda sio amevaa vizuri, anaona atachafuka. Kweli huku ni kuheshimu mahali pa nyumba ya Bwana. Tupaheshimu nyumba ya Bwana, ni patakatifu, sio kufanyia shughuli nyingine ila kumwabudu Bwana. Nakutakia kipindi chema cha Kwaresma. Tuendelee kuombeana, tusafiri pamoja. Tumsifu Yesu Kristo.
Mkuu wa chuo cha ufundi Igange Padri Fabian Mkama anawatangazia nafasi za masomo ya ufundi kama vile ushonaji, ufundi seremala, uchomeleaji, ufundi umeme na kozi za kompyuta kwa jinsia zote kwa wanafunzi wa kike na wa kiume waliohitimu darasa la saba na hawakupata nafasi ya hatua inayofuata, waliofeli kidato cha nne na ambao hawakupata nafasi ya kusoma shule ya msingi au sekondari. Chuo cha ufundi Igange kinatoa kozi za muda mrefu na muda mfupi. Chuo cha ufundi Igange ni cha bweni, ada zake ni nafuu sana. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana na meneja wa shule kwa simu namba 0765 926 906. Ewe mzazi ama mlezi, mlete mwanao apate elimu ya ufundi kwa manufaa ya maisha yake. Nyote mnakaribishwa.